Oh, dada. Samani.
Bila samani.
Ah, mambo vipi?
Poa.
Kusema kweli dada, Mungu kakuumba. Yaani nimejizuia kukuongelesha lakini naona kabisa bora nikupe sifa zako. Sogea basi. Kwambie kitu. Ah, mtoto unanyumbulika. Yaani ukiitwa unaitika. Ah, mrembo sana. Rangi yako ya mtume inanifanya sijui nisemaje yani. Yaani sema sijui umeshushwa. Sijui I say na nywele zako mie. Ushanivutia yani hapa nilipo siwezi kuishi bila wewe. Kweli vile. Yaani bila wewe mimi nakufa. Bila kupoteza time. Naomba namba zako. Sawa. 0 07 50 45 15 20.
07 50 45 15 20.
Shukran sana. Hivi unaitwa nani nikusave hapa?
Belinda.
Belinda. Ah, mimi naitwa Nyuki Brand, mzee wa mikunjo. Sasa mzee wa mikunjo si tafsiri sana. Tuache kama ilivyo, sawa? Jioni nitajaribu kutenga muda kwa ajili yako nikufanyie surprise. Sasa sijui utakuwa na time.
Hii muda nitakuwa nao.
Utakuwa na time? Kweli? Basi sawa. Mimi nitakutumia location. Okay?
Sawa.
Shukran sana Belinda. Haya basi, nisikucheleweshe. Njoo basi uniage hata kidogo jamani Belinda.
Haya.
Ah ah. Yaani mtoto kifuani anatembea na masaa saa 6. Ah. Ah. Oho.
Ah, Nyuki Brand.
Yaje?
Kama kawa.
Oya mwanangu, mtaa sio poa.
Nini tena bwana?
Mtu ana pisi kali. Mtoto mzuri. Shundulu shundulu fulani hivi la kichokozi.
Ah.
Nikasema hivi, bora liniue.
Eh. Ah. Wanangu sopo.
Si unajua? Kwa mwanangu sana kwa kitu. Mimi yule mtoto nikaongea naye, nikamwambia mtoto kama Brazil fulani hivi unajua, nikamlambia lambia lips. Mtoto sikatoa namba, mixa kung'ata kucha.
Ushaanza kunipangilia sasa wewe.
Oh. Na kupangilia. Mtoto katoa namba na mtoto jioni ya leo tumepanga location ya kukutania.
Mimi sina kujua, mimi sina kujua bwana. Angalia babu, vitu vitakuwa hivyo, achana navyo.
Nishaongea na Rama. Nishaongea na Rama nimemwambia wewe vumbi hilo. Kwa leo naenda kumpakia.
Kwa mwanangu tayari ushaagizia mzigo. Angalia babu, ndio maana watoto 2000 amjenge mwanangu.
So hivyo sisi ndo tunawaheshimisha na vikao vote tunahudhuria. Dawati la mbele.
Ah. Ah.
Kwenyewe mnaitwa wanaume kwa sababu yetu.
Kwa unajikuta mwamba mwanangu.
Watu wa mapande tunajipigia mapande yetu. Basi tuachane nayo mwanangu. Vipi lakini huko? Pakoje?
Ah, yangu wewe. Karibu.
Kaka, habari?
Salama. Kwema?
Kwema.
Yangu naona tumepata mgeni hapa.
Ah, ndo shemeji?
Eh, huyu shemeji yako.
Ah, okay, shemeji. Nashukuru kukufahamu.
Asante. Shemeji ipo ndani.
Ah, poa. Mimi ngoja nikae na mgeni hapa piga piga story. Basi fanya haraka haraka, si unaona tumepata ugeni huko. Fanya fanya huko, andaa misosi nini.
Haya. Sawa sawa.
Ah, poa.
Wewe.
Oh, ndio.
Ah, fresh mwanangu, umechagua unajua eh?
Ah, kawaida.
Wa. Safi sana. Inaonekana kabisa yani pisi fulani hivi najiheshimu yani.
Kawaida babu. Hawa watu mbona wapo tu wengi.
Afu naamini hamna mwanaume anaweza kumuingia huyo.
Ah.
Hongera mwanangu, tunza bale sawa. Wa, mimi nataka nijikatae hivi.
Kwa vipi? Mbona mapema mwanangu?
Ah, sasa unajua kuna mshikaji nataka nimuone.
Wewe si muona waifu ndo kaingia. Ah, wewe umeshaanza sasa na wewe za kwako kusubiri.
Kweli vile.
Kwa sababu unaona shemeji yako kaingia hapa sasa hivi andae vitu huko na nimeshamwagizia.
Ah, kuhusu chakula, wewe usijali, mimi nitakula.
Eh. Basi poa mwanangu, haina noma.
Mimi nitakula.
Fresh.
Inabidi tu nifanye namna fulani.
Poa.
Bila kula tu.
Eh. Ah.
Mimi nitakula.
Basi haina noma mwanangu, fresh.
Mimi nitakula mwanangu.
Poa poa mwanangu, wape hai sana huko mwanangu.
Poa. Baridi.
Poa.
Poa.